Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Ahibbai kiram, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kukaribisheni katika kikao chetu hiki ambacho tunatumia fursa na kutumia muda kuweza kukumbushana mambo mbalimbali ya dini yetu tukufu, dini ya Kiislamu. Na leo kikao chetu ni kikao cha tauhid ambacho tutakumbushana mambo yanayohusiana na tauhid, kwa maana kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si nyingine bali ni kutambua haqullahi ala ibadi, kuzitambua haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwani wako watu leo wameshika mabango na kujitokeza hadharani kudai haki mbalimbali za mambo ya kishenzi na mambo ambayo hayana adabu na mambo ambayo ni ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani leo sisi tukisema kwa kinywa kipana na kuzitangaza haki za Allah kwa waja wake ili watu wazitambue, kutakuwa kuna kosa? La shaka ni kwamba hakuna kosa. Limadha khalaqana Allah? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kujiuliza. Limadha khalaqana Allah? Kwa nini Allah ametuumba? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba? Jiulize swali hili, alafu utafakari, alafu uweze kutoa jibu, ndugu yangu Muislamu. Amma aljawabu alhaqiqi, wanasema jawabu ambalo ni la kihakika, khalaqana Allahu lina'budahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi ili tumwabudu yeye, wala nushriku bihi shay'an, na wala tusimshirikishe na kitu chochote. Wadalilu qawluhu ta'ala fi surati Dhariyat, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Dhariyat aliposema Mwenyezi Mungu, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa ni ili waniabudu mimi. Ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba lengo la kuumbwa kwetu sisi na kuletwa hapa duniani ni kuja kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Leo wewe unajiona kwamba uko bizi sana, hauna muda wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize, ni lini hautokuwa bizi na ni lini utaanza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwenye kuzitambua hizi haki za Allah, haqullahi ala ibadi, haki za Allah juu ya waja wake, an ya'buduhu, ni kumwabudu yeye, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Ndugu yangu Muislamu, tambua hii ni haki ya kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutambua hilo, lakini na kulitekeleza kwa vitendo. Ila liqa, mpaka kikao chingine tena tutakapokutana kuweza kukumbushana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Wabillahi tawfiq.